This is KTN News.
Na mtazamaji, shukrani kwa kuendelea kusalia nasi kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Niendelee tu kukujuza baadhi ya mambo yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na tukisonga mbele kwenye taarifa zetu ni kwamba Rais mstaafu Mwai Kibaki ameadhimisha miaka 90 ya kuzaliwa hii leo. Mwanahabari wetu wa kaunti ya Nyeri Clement Masombo amezungumza na baadhi ya wakazi katika eneo bunge la Othaya ambalo alihudumu kabla ya kuwa rais, na walitoa ujumbe wao kwa rais mstaafu. Hebu tuwasikize.
Naam, aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki anasherehekea miaka 90 leo hii. Na juu ya hiyo tulichukua nafasi tukaenda kuzungumza na wakazi wa Othaya, eneo bunge la Othaya ambao waliwakilisha kutoka mwaka 1974 hadi mwaka 2013 alipotoka mamlakani akamwachia Uhuru Kenyatta, na bila shaka wakazi wa Othaya wakapata nafasi ya kumchagua mbunge mwingine ambaye aliwawakilisha, na kwa sasa pia wana mbunge mwingine ambaye anawakilisha. Huyu ni mbunge wa pili toka Mwai Kibaki alipoachia hatamu. Hebu tuwasikize wana yepi ya kusema kuhusu rais na mbunge wao wa zamani.
Hii vile ninajivunia kwa Kibaki, alitengeneza uchumi hii ya Kenya na ikakuwa mzuri, sababu tumejivunia, tunaona hapa bodaboda ni wingi. Hiyo ndio kitu ile maana tumejivunia, sababu tumeona, sijui kama tutapata president kama huyo, sababu ili tulitengeneza, alitengeneza barabara, katengeneza majani chai na kahawa na kila kitu. Na tutayari kusikia maneno kama hii ya kukomba. Akiondoka kwenye hii kiti, tuliona kama aliondoka kama hajakuwa na nini hata nini hata hii makombo tumesikia trilioni 7 ama trilioni 6. Hiyo ndio maneno tumejivunia.
Mimi hiyo maneno ya mzee Kibaki hata sijui inaweza ongea namna gani. Maana yake hata mkiangalia hapa Othaya magari zimejazana juu ya ile vile huyo mzee alitufanyia pale ile hospitali level 6. Watu wanatoka bari wanakuja huku, na pia ukiangalia kuna mijengo mingi sana inaendelea hapa Othaya. Tunaweza ombea yeye akae miaka mingi, tuwe tukimuona, hata kusikia tu ati bado ako. Hiyo ni kitu moja ya muhimu sana. So mzee Kibaki, our former president and MP Othaya, hatutaona mtu mwingine kama huyo, labda Mwenyezi Mungu ndiye ataleta mtu mwingine kama hiyo. So tuko na furaha sana kwake, na kama atasikia, tungetaka asikie na dunia nzima isikie ati Othaya hakuna mtu kama Kibaki.
Majina naitwa Wycliffe Maina na ni mkazi wa hapa Othaya. Ni asanti kwa sababu rais wetu wa mstaafu Kibaki alikuja, ametufanyia mazuri, tunakumbukaga hata wakati wa leo. Ingalao tunamulizaga pali yako, lakini tunasikia kama mtu ako area, tunashukuru tukimuona. Na sisi watu wa Othaya tu, kama tutaweza kuona mtu ataweza kutupeleka karibu na yeye, tutashaga hata sisi tumpatie birthday yake ya kabusi moja na tufurahi. Barabara huko ni sawa sawa, na tunashukuru sana, hakuna makosa tunaweza toa hata wakati tunamkumbukaga, na ndio tuko hapa.
Hivi unamaanisha kwamba ungepata nafasi ya kumpatia Kibaki mbuzi kama zawadi, ungempelekea?
Ningempelekea mimi niko na kuku kama jogoo mbili, mimi binafsi niko na jogoo mbili mzuri sana ya kumpatia nikipata nafasi.
Okay, ujumbe wako kwake leo hii anaposherekea miaka 90, ujumbe wako kwake ni gani?
Ni shukrani tu kwake, na niseme kwa vile ametupeleka vizuri, tunampenda tu, lakini Angalau akuja Othaya tena tumsalamie, kama birthday itasakubali akuja hapa tutashukuru sana.
Retired President Mwai Kibaki was a hero. He has done a lot to us as the people of Othaya and Kenya in general. And in this celebration ya birthday yake, we wish him well.
Me, Boniface Githinji Gichuki, a nephew to the former president, wish him a happy birthday in his 90th birthday. I'm the son of his sister, the existing sister, Esther Waitherero Gichuki, who has turned 105 this year. So we, though she is not able to speak for herself, we wish Emilio Mwai Kibaki a happy birthday as he turns 90. Us as a family, we can remember him from ages because he has been the Othaya MP from 1974. Othaya that we can now see is his making, because in all fields he has excelled and made us proud. We stand a chance in the country as people who have developed far on roads, schools, hospitals, and almost everything. We cannot mention a single item without recognizing his presence or his part that he has played in that.
Naam, hayo tu ni baadhi ya maoni ya wakazi wa eneo hili la Othaya ambao wanasema kwamba wana mengi ya kujivunia na mengi ya kumkumbuka rais aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki. Kumbuka Kibaki alihudumu eneo hili kutoka mwaka 1973 hadi mwaka 2013 alipoachia Uhuru Kenyatta hatamu za kuongoza nchi, na wakazi wa Othaya wakapata nafasi ya kumchagua mbunge mwingine ambaye aliwawakilisha kutoka hapo. Na pia wanasema kwamba wangepata nafasi bila shaka wangemrudisha uongozini, kwani wanajivunia kazi nzuri ambayo aliwafanyia, na pia wanaomba kwamba wakipata nafasi wampelekee zawadi yao anaposherehekea miaka 90. Mwingine ametaja kwamba hawezi kuwa na shida kumchinjia Mwai Kibaki na mbuzi akule tu anaposherehekea miaka hii. Na vile vile sisi kutoka shirika nzima la Standard Group pia sisi tunamtakia mzee maisha mema na heri njema. Kutoka kaunti ya Nyeri ni hayo tu kwa sasa.
Na mtazamaji, nami kutoka hapa studio ninachukua fursa hiyo kujiunga na wakazi wa eneo bunge la Othaya na vilevile Wakenya wote kwa jumla kumtakia heri Rais mstaafu Mwai Kibaki kwenye siku yake ama anaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Naam, maeneo mengi ya kazi siku hizi yana sehemu maalum za kina mama kuwanyonyesha watoto wao. Kina mama wanaofanya biashara ya rejareja, hata hivyo, huwa na ugumu kuwashughulikia watoto wao wakiwa kazini. Lakini katika soko la Chuka katika kaunti ya Tharaka Nithi mambo ni tofauti. Eneo maalum lenye kuta za vioo limetengwa katikati mwa soko hilo ili kuwawezesha kina mama wanaouza bidhaa kuwanyonyesha watoto wao wanapokuwa kazini. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Na mama wanaonyonyesha aghalabu huwa na wasiwasi kuhusu usalama wa wanao, wengi wakiwaachia vijakazi manyumbani mwao kuwachungia wanao, wengine hata hivyo wakihofia hilo. Lakini hapa katika soko la Chuka mambo ni tofauti. Kina mama ambao ni wafanyi biashara hapa wametengewa eneo maalum ambalo limejengwa kwa kuta za vioo ambalo wanaweza kuwafuatilia wanao wakiendelea na majukumu yao. Ni wakati wa mankuli na Dorcas Wanja mwenye umri wa miaka 27 ambaye ni muuzaji wa nafaka katika soko hili la Chuka amefika kumjulia hali mwanawe katika chumba hiki maalum. Awali angelazimika kuketi na mwanawe mahali pake pa kazi, amlishe, ambadili nguo huku akiwahudumia wateja. Ujenzi wa chumba hiki maarufu kama kreche, hata hivyo, kilimrahisishia kazi.
Sometimes uko na customer, hauna nafasi ya kumserve, mtoto anasumbua, analia, anataka hii, anataka mcheze. So unapata uko na time enough ya kuserve customers wako to the fullest.
Na lakini mbona asimwache mwanawe nyumbani mikononi mwa kijakazi?
Unajua unaweza pata kama mtoto umemwacha peke yake kwa nyumba, nyumba imechomeka ama ameanguka kwa maji. Yaani mtoto ako safe, ako protected, na hii daycare iko na benefits mingi sana.
Lucy Maathai mwenye umri wa miaka 63 ni muuzaji wa mboga na ana wajukuu watatu ambao wamewalea, akikiri haijakuwa rahisi. Ujenzi wa kireche hii ni afueni kwake. Amefika kumwona mjukuu wake, kwani pindi tu baada ya mwanawe kujifungua alirejea shuleni, majukumu ya ulezi akijitwika yeye.
Mbeleni tulikuwa tunasumbuka na watoto, na wakati huu tukuleta watoto hapo panakuwa pazuri kabisa, si kama mbeleni. Kwa njini kuandika mfanyikazi kwa nyumbani au kuwa naatilisha mtoto wangu vizuri. Tafadhali nikuwe na watoto wangu hapo namwangalia vizuri.
Kwa malaika hawa ni mandhari sawa na ya nyumbani, na licha ya magodoro kuwepo, huishia kulala kwenye mazulia bora usingizi. Wanapoamka, runinga ipo kutazama vibonzo. Inakuwa vigumu kuamini ni mandhari katikati mwa soko. Ikizingatiwa iliko kireche hii, usalama wa watoto unatiliwa maanani. Ni yule aliyemleta mtoto hapa na maelezo kumhusu kunakiliwa, anayeruhusiwa tu kumchukua jioni ifikapo.
We unamleta ndio utamchukua, sababu huwezi ukaseme kama ni wewe sasa ukiwa baba umlete asubuhi alafu jioni mama amkujie. Sisi hatujui mama yako, lakini asubuhi mkiwa njaa wawili utuambie yeye ndiye atamchukua jioni, sawa, hapo tutaitikia.
On average, every day we receive between 15 to 20 children who are kept here under the care of the nannies, and their mothers take time to sell their ware. And when the time comes to suckle their children, the mothers walk there at the time they want so that they can breastfeed their children.
Japo wanawake husifiwa kwa kuwa na uwezo wa kuendesha majukumu kadhaa kwa wakati mmoja, ulezi huenda waupe kipaumbele. Kumbukumbu mbaya kuhusu vijakazi na visa vya watoto kutekwa nyara, kando na mapenzi ya mama kwa mtoto, wanasema ndio sababu iliyowasukuma kushinikiza ujenzi wa kireche hii. Alan Ochanda, KTN News.
Na asante mwenzangu Alan Ochanda, na bila shaka ni afueni kwa kina mama kwenye soko la Chuka walio na watoto wachanga wanaonyonya. Na sasa tuzamie hili mtazamaji, ambapo ugonjwa wa saratani unaogofya. Mbali na gharama ya juu ya kutibu au kudhibiti makali yake, saratani huwaua wengi na kuzua unyanyapaa kwenye jamii. Hata hivyo, baadhi ya wale wanaonusurika ugonjwa huo kule kwenye eneo la Nyeri sasa wameungana na kuunda kundi la kwenye jamii ambalo sasa wanalitumia kujiendeleza kimaisha. Taarifa ifuatayo imeandaliwa na mwanahabari wetu kutoka eneo la Nyeri, Lydia Nyawira, na kutafsiriwa na kutiwa sauti na Beldin Waliaula.
Aliugua ugonjwa wa saratani ya matiti. Ingawa amepona, kumbukumbu za yale yaliyompata zingali akilini mwake. Wasemavyo, mwenye kovu usidhani kapona. Ugonjwa wa saratani umemhangaisha yeye na jamii yake sihaba. Babake mzazi alifariki mwaka 2010 kutokana na saratani. Kisha mamake mzazi akaaga miaka miwili baadaye kutokana na saratani ya njia ya uzazi. Mwanzo kubainika kwake kuwa na saratani ya titi kulimwacha kwa mshangao, kwani kwa mujibu wake saratani hii sana sana huwaathiri wanawake.
Cancer is not a death sentence, and men can also have a breast cancer. So it is good for anybody, once you feel you are not comfortable with that disease, please go and be checked by our hospitals here in Kenya.
Ili kuhakikisha kuwa haukuwa uongo, alitafuta mawaidha ya madaktari tofauti waliothibitisha ukweli alikuwa na saratani ya titi. Wote wakapendekeza upasuaji. Kama sadfa, mapema mwaka huu mkewe John pia alihisi uvimbe katika titi lake la kushoto.
My wife also developed the same problem or the same side, but his left side breast, and by May this year it was operated, and now she is just under medications.
Wakati nilipata mimba ya kwanza, nilikuwa na mzigo sana kwa roho yangu. Hii ni matiti ilienda, sasa ni mimba. Nikafikiria kunyonyesha mtoto matiti moja, nikaona kama hiyo ni mzigo kubwa sana.
John si mwathiriwa wa saratani pekee. Teresia Muthoni mwenye umri wa miaka 62 pia alijipata na saratani ya matiti akiwa na umri wa miaka 35.
Ila leo hii anaishi maisha ya kawaida baada ya kupata matibabu na kupona.
Nikiwa hapo tu na ugonjwa wa kansa, nilikuwa na bwana. Kwa hivyo sikutoroka kwangu sababu niligojeka, hata bwana hakuniona kama mimi ni mzigo. Tuliendelea kukaa tu kwa hiyo mboma yetu.
John na Muthoni wamenufaika na mawaidha na jumbe za tumaini wanazozipata katika kundi la Slopes Cancer Awareness Network au SCAN huko Nyeri.
We started going out to churches, women groups, slowly by slowly. And other survivors, we started visiting them at the hospital. That's where we got most of the survivors. And some of them felt they would like to join us.
Shirika la SCAN pia limewahusisha manusura wa saratani katika biashara kama kutengeneza na kuuza nguo na vikoba ili wajikimu kimaisha na pia kuliendeleza kundi lao.
Naam, na sasa tuvuke kwenye rubaa za kimataifa ambapo waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani Antony Blinken anatarajiwa kuwasili nchini hivi leo katika mwanzo wa safari yake ya kwanza barani Afrika katika wadhifa huo. Blinken kadhalika anatarajiwa kuzuru nchi ya Nigeria kabla ya kukamilisha ziara yake nchini Senegali baadaye wiki hii. Akiwa humu nchini, Blinken anatarajiwa kufanya mashauri na Rais Uhuru Kenyatta kuhusu mzozo unaoendelea nchini Sudan na Ethiopia. Kabla ya kuanza safari yake alikuwa na haya ya kusema kuhusu nchi ya Ethiopia.
Am very concerned about the potential for Ethiopia to implode, given what we're seeing, both in Tigray, but also as we have different forces and different ethnic groups that are increasingly at odds.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Shukran sana kwa kuendelea kusalia nasi hadi tamati. Kumbuka kikosi kizima cha Kivumbi 2022 kitakuwa kipo tayari kuendelea kukudadavulia masuala ya siasa wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ujao mwaka 2022. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri.